Amekuja Mombasa, amegeuza maisha ya vijana, rescue team. Saa hii vijana wengi wameacha wizi because of Sonko. Sasa mnapomfanyia hivi, mnataka wale vijana wafanye nini? Mnataka tu wauliwe na marisasi kila asubuhi na jioni ndio chenye mnataka ama ni nini mnataka? Tunawaomba na tunawasihi mkapate kusikia kilio cha wanyonge. The only person who can help Kenyans ni Sonko. Ni ako na roho ya kutoa, anasaidia, sio wajane, sio maskini. Tunakusihi President Muigai Kenyatta, Baba the Fifth, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, kila mtu mwenye amehusika kwa hapa, tunawaomba msikie haki yetu sisi ya wanyonge. Tunajua penye Sonko ametushikia, yeye ndio msaidizi wetu. Mnapotufanyia hivi, kwa nini mnatufanyia hivi? This is too much for us. Nimesikia sijui kuna watu wamekuja kuzuia, I don't know about that. Tunauliza kwa nini? Why? Yeye pia ni mwanamume, apambane na wanaume wengine pale. Msiogope, tuogopi.
Wacha wananchi wachague.
Acheni wananchi wachague. Na mimi nasema juzi judge alitoa example of Barnabas and Jesus. So tunataka tuangalie haki ikitendeka hapa. Tunataka tuangalie haki ikitendeka hapa. Tunawaomba jamani, mtusikie. Ni sisi tunalia, ni uchungu na inauma.
We are tired. Let us Sonko, you kill us. Tunataka haki. You give us justice or you kill us. Tupewe haki. Sonko waamue kesi sawasawa. No Sonko, no Mombasa. No Mombasa. No Mombasa.